Ana sehemu yake anayoifanya kazi. Huyu makerubi anakuwa ni mlinzi wa kiti cha enzi cha mbinguni. Hawezi akatoka hapa na akaja kukupasha habari wewe. Hapana, malaika huyu hafanyi hiyo kazi ya kupasha habari, bali yeye kazi yake ni mlinzi wa kiti cha enzi. Maserafi ni mwimbaji, yeye anakuwa pale kwa kuimba nyimbo za sifa, kumsifu Mungu usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu naye hawezi akaingia kwenye kiti cha enzi, yeye anaishia kwenye nyimbo zake tu za kumsifu Mungu. Gabrieli ni malaika mjumbe, mtu anayetumwa na Mungu. Kwa hiyo Gabrieli ndiye malaika anayepasha habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukajazwa ukasema seme ni mimi malaika maserafi nasema. Ndeto tuchime. Amen, amen. Kwa hiyo malaika huyu Gabrieli ndiye anayetoa ujumbe, anakuambia. Ni kama vile tulivyoona kwenye ile Luka jinsi iko anampatia ujumbe Mariam. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa hawatendi dhambi. Malaika hawatendi dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Niombe nimalizie kwa hizi dakika 3 zilizobaki hapa. Tunakuwa na 27. Nimalizie na dakika 3 ambazo zimesalia. Malaika ni walinzi, wanafanya kazi ya ulinzi. Biblia inasema Bwana atatulinda uingiapo na utokapo, tena mabaya hayatatupata. Kisome ile Zaburi 122. Mabaya hayawezi kutupata kwa sababu Mungu anatulinda usiku na mchana, tuingiapo na tutokapo. Watu hawa wa malaika wanatuwekea ulinzi, wanatumwa na Mungu ili waje watulinde. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza, usimkorofishe malaika. Wakati unapomkorofisha malaika, malaika anapokasirika huenda hurudi alikotoka. Kwa hiyo anaporudi, wewe hauna ulinzi. Unapokosa ulinzi, wachawi wana kila njia ya kuingia na kukujaribu. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa yana njia, ina maana hivyo tayari umeachia magonjwa nafasi ya kuingia ili kukutesa, kwa sababu hauna tena ulinzi. Watu hawa wameshaondoka. Na nini ambacho kinaweza kikasababisha watu hawa watuondoke? Ni dhambi, ni uchafu wetu. Kwa hiyo tuepukane sana na hali ya kutenda dhambi, tuepukane sana na hali ya uongo, tuepukane sana na hali zozote zile ambazo zinaweza zikasababisha tukose walinzi. Bwana Yesu asifiwe. Malaika hutupigania kwa maadui zetu. Malaika hawa wanapigana na maadui zetu. Wewe hata usipigane, haina haja ukunje ngumi. Yuko malaika ambaye iko anakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpigie Yesu makofi kidogo. Yuko malaika ambaye yuko anakupigania, haina haja wewe ukunje ngumi, hapana. Malaika wanakuwa na malaika na mahusiano. Wakati mna mahusiano ya binti na mvulana, malaika hawa huingia kati kwa kudumisha yale mahusiano. Lakini wakati mnapokorofishana, malaika hawa huondoka. Ndio pale unakutana mke na mme, nyumba inabomoka. Bwana Yesu asifiwe. Basi niombe niseme kwamba tumejifunza mengi kuhusu malaika. Somo nimelikatikiza, wakati mwingine tena nitakapopata nafasi tutaendeleza somo hili. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu kwako, usimkasirishe malaika kwa sababu ataondoka, na atakapoondoka hautakuwa na ulinzi. Na Mungu atubariki. Amen.